Huyu naye kia Mungu anajua. Siku nyingine ni mke wangu, mambo vipi?
Niambie. Safi mume wangu. Mpaka saizi hujaenda kazini, ulikuwa unafanya nini?
Yaani baada ya kukuona mke wangu umeenda sokoni, nikajua utachelewa kurudi. Alafu ninaona ukirudi wagu unarudi umechoka sana.
Mm.
Nikaamua kusaidia saidia vikazi vya ndani kama kudeki, panga panga vitu.
Mm.
Pako sawa sasa hivi.
Asante sana mume wangu. Mbona zipu imefunguka? Ulikuwa unafanya nini mpaka zipu imefunguka?
Oh, kumbe geti liko wazi. Si unajua unapodeki deki la suruali kafupi, ko kanakuwa suruali inapanda, zipu inashuka. Lakini hamna noma.
Sawa bana. Wewe nenda kazini, mimi acha nikuandalie mambo ya msosi, si unaelewa?
Ndio mambo ya masotojo.
Sipendi uhangaike hangaike. Unanielewa mke wako anavyokukangiaga?
Najua mimi naingia job.
Ah, poa.
Nikirudi leta shavu.
Ah, kuwa mwangalifu usiumie, sawa? Ah, bye.
Pilipili umekumbuka.
Naanzaje kuacha? Mambo yetu, si unaelewa?
Baadaye.
Haya. Shogangu. Yaani msimu wa mahindi ndio uliovuna. Hapa nataka nipukuchue kwanza nianike ndio nije nikasage. Kwanza tuachane nayo, sijakwambia.
Hujaniambia.
Hivi unajua Mwajuma alimfumania jana mume wake na hajafanya kitu chochote kile.
Kwani ingekuwa ungefanya nini? Maana inaonekana hili swala kama vile limekuumiza sana.
Mungu wangu. Hey, kitu ambacho ningemfanya yule mwanamke. Yaani ndo ipo siku nimegundua kwamba mume wangu ana mwanamke mwingine. Yaani kwanza huyo mwanamke nitamkata masikio, tunachemsha supu, nikunywa asubuhi tu na chapati ndugu yangu. Yaani kwanza itakuwa hicho ni kidogo. Yaani sio kumkata tu masikio hata kaa kaamini. Kitu nachomfanya. Mungu shahidi. Na huyo mwanamume wake kitu nitakachomfanya namkata kitendea tendo hata kaa kaamini. Nakwambia asijui hata kimeenda wapi. Kama masiara shoga yangu.
Jamani.
Hivi unadhani shoga yangu wewe saizi msimu wa kuchukuliwa wanaume maisha menyewe magumu hivi jamani, eh? Unakuta mimi nimehangaika kutwa kucha shoga yangu, anakuambia hivi hiyo hela yenyewe tu ya kusuka unaipata mwaka kwa hiyo mwanamume. Afu leo mchepuko tu ajaje ovyo ovyo aje anichukulie mume. Unajua mume anavyouma eh. Hey. Japokuwa anasemaga oh mwanamke jeuri dawa yake mchukulie mume, mara babangu mwenyewe ana wanawake watano wa sita ameachishwa serikali, lakini wangu. Hey. Aha. Hey. Vipi shoga yangu?
Hapa hakuna kitu.
Limekuhuzunisha?
Hapana, maana anyway maneno yako makali mbona nishtua jamani?
Na kushtua shoga, mimi naongea tu, lakini ni tahadhari. Kama una mashoga zako, kama ni huko nje ndugu yangu, wewe kaa ukijua na wape taarifa kwamba mimi na mapepe akisikia akachukuliwa mume wake. Mwenyewe unajua mume wangu rangi ya mtume hiyo ndugu yangu. Kwanza akitoka huko sendani tu mimi nawaza. Akichelewa nusu saa ndo usiseme. Hivi hivi tu mume wangu kuchukuliwa. We. Kasema nani?
Sawa shoga yangu, ngoja mimi niende sokoni niwahi kuja kupika maana si unajua sisi ambao hatuna wame. Nipike mapema nile.
Sawa shoga yangu, wewe nenda, mimi niko na kuchua zangu mahindi hapa, nikimaliza nije nimwandalie mume wangu chakula. Si unajua penzi bado jipya nabembeleza. Nije nimpikie chakula hapo mashallah, nioge, nijiweke bomba shoga yangu. Unaelewa tena? Yaani ukikaa ovyo tu mwanamume anakuacha. Tukiwa nipige maniaje, mtoto wa kike niingie kwenye yale mavazi yetu. Si unaelewa?
Sawa, hamna shida.
Sije unashangaa unaachwa mchana kweupe na siku hizi wanaume walikuwa hawapendi uchafu shoga yangu. Haya wewe nenda.
Aya poa sisi. Oh.
Kute wale wale wabeba meza watu kuongea hivyo inaonekana nimewalenga.
Mtoto wa mama Amina.
Vipi?
Mwambie mke wangu.
Safi.
Za mida tena.
Kwema.
Usije tayari.
Tayari. Mbona umechelewa vipi?
Hapana, nimefanya job afu nimepata mchongo. Sawa? Nataka nitoke kama dakika hizi. Alafu narudi. Sawa? Ili shati nilivaa sana. Mama, niko pia hata kama nikiongea na mtu ananipa kazi, si ndio?
Na umependeza kweli.
Au sio?
Kwa hiyo wewe sasa uje urudi ule.
Sijali mama, sawa.
Ah.
Ikichiki tuli mchongo. Hatuishi tena hapa. Wewe niombee tu madua. Sawa?
Ah, bwana. Wai sasa.
Sijali mama. Mami.
Baby, safi. Niambie basi.
Nakupenda sana. Sure.
Lakini mimi namuogopa mke wako, maana namjua alivyo mkorofi. Maana hata leo kanipa onyo kali eti mpaka naogopa.
Bosi. Mimi ndo dume la madume, mimi ndo jibaba la majibaba.
Kweli.
Kwa ufundi wako mimi anaweza kufanya. Sikuachi ngo. Twende kapokee vitu. Oh mama.
Be.
Mtoto wa mama Amina.
Nakuja.
Nimekuja kipotabo wako.
Baby, mbona umechelewa hivi?
Ah, sijachelewa hata. Unajua mazungumzo yetu yalikuwa japo hayajakaa sawa. Lakini siku nyingine anasema itakaa sawa.
Wewe. Na hiyo zipu mbona imefunguka? Una penye ulikuwa ulipotoka huko ulikuwa una deki.
Ah! Yaani geti tena limefunguka. Ah, sasa mke wangu nahisi hii zipu hii. Nahisi imeshakuwa ni mbovu. Inabidi tu suruali niibadilishe. Inakuwa inafunguka funguka yani. Ah.
Mama, hebu unanifanya mimi mtoto mdogo yani ambapo sielewi.
Check. Unaona?
Nimekwambia naomba uniambie ulikuwa wapi.
Unaona ukifunga, unaona ukifunga, unaona.
Yaani unafanya hivi kusudi ifunguke nijue kwamba ni suruali ni zipu ni mbovu, sio?
Mke wangu, mimi nimekuja na jambo lingine, naona ingiza mambo mengine. Mimi nilikuwa nimeenda kuongea masuala ya michongo huko. Kwa nimetemela mavibe yangu, sielewi suruali napanda, sijaelewa. Tuzungumze bana, kichwa kimenipeleka huko.
Haya, ulikuwa wapi?
Unajua bana, nilienda huko kwenye ile mission niliyokuambia. Nimeifanya ile mission, nimemaliza. Inahusiana na watu wa na jamaa yangu yule J, si unamkumbuka? Sasa nikaona niende kwa J. Sawa.
Mume wangu. Yaani unatoka kwa Jay kati Jay yupo muda. Shemeji Jay.
Naam chef.
Naomba uje huku nje. Utaniambia wewe alikuwa ni Jay gani ulioenda tu? Si ndio unajifanya mjanja eh?
JJ.
Ah, vipi wewe?
Shari, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari kama kawa.
Safi.
Vipi baba?
Mambo kumbe upo huku.
Ah, nimesikia kelele hapa shemeji nini? Umeniitia nini?
Sio na beti kwamba alikuwa kwako wakati upo huko.
Sikia J nikwambie. Si unakumbuka ule mchongo wa ile siku?
Na ukumbuka?
Mimi leo nimefanya fanya usafi kumsaidia mke wangu, akaenda sokoni. Amerudi hivi, nikaenda job. Nimefika job, nimefanya mishe zangu. Nikapigiwa simu ule mchongo. Nikawa nimeenda. Haujakaa sawa ule mchongo, lakini sio kama tulivyokuwa tunauzani. Nikaona hamna noma, ngoja nipite kwa jamaa ya. Nikapita kwa J. Fika J naambiwa ametoka kidogo. Nilikuwa nimekaa kama nipo stendi.
Sawa sawa.
Subiri subiri na wewe. Nikaona tu nirudi kwa kipotabo wangu.
Uko sawa uishi. Lakini mimi muda ulioondoka wewe hapa, nadhani hazikupita dakika nyingi sana mimi nikaja hapa kuja kwako, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najua siku ya leo tunaenda kwenye ule mchongo.
Kumbe mawazo yetu yanaendana J.
Mwanangu, sasa nashangaa shemeji hapa anasema kwamba amelalamika si wewe ulikuwa kwangu. Unaona? Mimi mwenyewe hapa nimekuja muda. Nimekusubiria muda sana mwanangu. Shem.
Lakini hamna noma. Alafu sisi tunaendana nyota, tunawaza pamoja.
Penyewe ni sawa. Penyewe ni sawa. Sasa wishi.
Ujue bwana, haya mambo madogo madogo inabidi shemeji yangu awe anafahamu kama wewe ulikuwa wapi na ulienda wapi.
Ah, huwa anafanya hivyo.
Wewe kinachotakiwa unapoondoka hapa mwambie shemeji kwamba mimi naelekea sehemu fulani. Unaona, nitaonekana mimi ni mbaya mshikaji wangu. Si unajua tena shemeji.
Lakini hamna noma je.
Usiwaze, usiwaze.
Unajua mimi mwanaume usimuelewi kabisa jamani.
Ni mizunguko tu, ni mizunguko.
Ah, je, yani mambo madogo madogo.
Eti
Shemeji yako mimi namkubali sana.
penyewe ni hivyo.
Vipi lakini umeshapata?
Ah, shemeji eti.
Tangulieni humo ndani.
Ah. Mke wangu ni mzuri je, shemeji yako? Mkubali kinyama huyu. Eti umchiti mwanamke wa hivi. Ah, jamani. Ah, je, pita ndani je.
Mume wangu. Kumbe upo hapa.
Ah, mtoto wa mama Amina. Mtoto umependeza jamani.
Kweli?
Sokoni unaonekana wewe tu. Niambie.
Mume wangu mimi nakujua kwa sifa wewe. Hey, tutakesha. Haya, mimi nataka niingie zangu sokoni nikakuta kununua vyakula.
Umeingia sokoni?
Si unajua tena.
Usisahau pilipili.
Najua tunachokipenda mume wangu.
Kutafuta joto, mwanaume anatakiwa apate mwili wako na joto joto. Mimi utanikuta hapa kama kawaida yangu.
Haya.
Mami, upite na kwa jiki.
Hey. Ah, usijali utapitako.
Sawa sawa.
Ah.
Amina, wewe ni kisu.
Abe. Haya mume wangu, haya asante.
Hakuna nyama ya kushinda kukata wewe, sema tu hutaki. Na usifanye hivyo sawa. Agnes. Agnes.
Abe.
Njoo nikwambie.
Mume wangu. Mpumbavu wewe. Mjinga kabisa huyu mwanamume. Na usiwahi kurudi hapa, muangalie kwanza alivyo miguu yote imempinda ya kushoto, mjinga wewe. Niangalie kwanza. Yaani mbona Kumbe tena anatoka